Watazamaji na karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine leo William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Mlima Kenya, na tunapozungumza sasa hivi tayari ameanza ziara zake za maendeleo za kisiasa kule maeneo ya Laikipia County. Kabla siendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumwandama William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, vile ambavyo ground inazidi kumkataa, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuchemka pale ground, wakati William Samoei Ruto anajaribu kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, angalau aone kana kwamba ataweza kupata support tena kutoka kwa watu wa Mlima Kenya kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anajutia mambo ambayo aliwafanyia watu wa Mlima Kenya ni Rais William Samoei Ruto. Laiti angelijua kutoka awali, angedhubutu kuwasaliti watu wa Mlima Kenya. Kitu cha kwanza kabisa kumwondoa aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu chanzo cha William Samoei Ruto kuanguka kule Mlima Kenya na kukataliwa kule Mlima Kenya ni kwa sababu ya impeachment ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa William Samoei Ruto ingawaje anaendelea kujaribu, lakini unaona bado ground imekataa kabisa. Bado wanaendelea kusisitiza kwamba mambo ni one term, kwa sababu kuna mambo ya aibu ambayo yanazidi kumkumba William Samoei Ruto wakati anaingia pale ground. Unaona viongozi wake wanakuwa heckled mbele yake, wanazomewa, wanaimbiwa one term, na unaona viongozi wengi leo. Kwa mfano watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa kule maeneo ya Laikipia County, lakini gavana wa Laikipia yuko wapi? Haonekani. Unaona Mlima Kenya sasa hivi viongozi wakubwa wa counties, magavana wameanza kujiondoa kwenye upande wa UDA. Alianza Nyakera, alianza Irungu Kang'ata, akafuata Kimani Wamatangi, na sasa huyu mwingine wa Laikipia bado hajaonekana kwenye hizi mikutano ama rallies za William Samoei Ruto. Usisahau ya kwamba hao wote walikuwa wanajeshi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, wote walikuwa ndani ya UDA, lakini sasa hivi mambo yamemgeuka William Samoei Ruto, kwa sababu niliwaelezea hapo jana watazamaji wangu, mambo pale ground, viongozi wameanza kusikiza ground, viongozi wameanza kufuata vile ambavyo ground inasema, sio vile ambavyo top government inasema ama vile ambavyo UDA inasema. Hapana, kuna wakati inafika sasa kila mtu ajipambanie kivyake, kwa sababu kama wananchi wanasema tupite hivi na wewe unataka kuwaelekeza ile njia ambayo hawaitaki, at the end of the day utasaulika na hautapata ile support pale ground. Na hivyo ndio inafanyika sasa hivi. Unaona viongozi wengi wameanza kujiepusha na William Samoei Ruto kwa sababu wanajua kuandamana na William Samoei Ruto wanazidi kuwakera wale supporters, wanazidi kuonekana kama wasaliti, na hakuna kiongozi ambaye anataka kwenda nyumbani. Watazamaji wangu, 2027 kila kiongozi anataka kulinda nafasi yake aipate kwa muhula wa pili, lakini kuna wale watazamaji wangu wanajua kwamba mambo kwa ground ni one term. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Je, William Samoei Ruto amefika kule Laikipia County na mazuri gani ameendelea kuwapanga, ameendelea kuwaahidi, ama ni mambo gani ambayo amewafanyia wakati amefika kule? Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Laikipia tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Wale wakora walikuwa wanatusumbua hapa na mambo ya insecurity, nimepambana na wao kiasi. Kuna wachache wamebaki, lakini mimi nawapatia ilani nikiwa hapa Laikipia leo. Wale watu wamebaki wakizunguka hapa, hasa Mukogodo Forest hapa, si mnajua niko na watu ambao naweza kufyeka hawa. Hawa watu wako Mukogodo Forest, mwambie watoke kwa forest, otherwise wakikaa hapo kwa forest watakutana na mimi. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Si tuweke usalama jameni, mifugo yetu iwe salama, watoto wetu wawe salama, tusomeshe watoto wetu waende shule, si namna hiyo? Mwisho, Sara ameniuliza ya kwamba hapa Doldol, shule yenu ya Doldol ya zamani kidogo namna hii, so nimemweleza nitatafuta milioni 20 niweke katika shule yenu ya Doldol, ndio hiyo shule iamuke kidogo, si namna hiyo?
Doldol, tumekubaliana? Najua ya kwamba kuna mambo ya title deeds. Hiyo maneno ya title deeds nimeongea na hawa viongozi wenu. In fact, nilikuwa nafikiri ya kwamba tutamalizia ndio nizilete, imechelewa kidogo. Nikikuja the next time hapa nitakuja na title deeds zenu. Tuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa kipande yake na ako na hati miliki. Watu wa Doldol, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Hebu nione wala anasema tuendelee na kazi, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Si ndio? Wale majamaa wengine ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, hata akili hawana. Kazi yao ni matusi mingi na hakuna mpango yoyote. Si mnawajua? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee matusi? Tuendelee na kazi? Mnasema tujenge barabara yenu hii, tuwajengee masoko, tuongeze watoto shuleni, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Hebu nione tu tam ya watu wa Laikipia, nione tu tam ya Aya. Sasa sikizeni bwana. Tumeelewana? Tumeelewana? Niko hapa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, unaona kwa kweli pale ground mambo sio mazuri sana kwa upande wa William Samoei Ruto, kwa sababu viongozi wake bado wanazidi kukua heckled, wanapigiwa makelele mpaka mbele ya William Samoei Ruto mwenyewe. Sasa William Samoei Ruto ndiye anashangaa mpaka mahali imefikia sasa hivi, kweli ni lipi ambalo atawafanyia hao watu wa Mlima Kenya waweze kumwamini tena? Atarudisha aje imani yake kwa watu wa Mlima Kenya? Kwa sababu kadri anavyoendelea kuingia ground angalau kuwafanyia maendeleo na kuwatimizia ahadi, anapata ya kwamba hawa watu wa Mlima Kenya hata ni kama hawana haja na hayo maendeleo, hawana haja na zile kutimiziwa ahadi ambazo William Samoei Ruto alikuwa amewapatia. Atimize, asitimize, afanye maendeleo, asifanye, 2027 ni William Samoei Ruto must go, ni William Samoei Ruto atakuwa one term president. Lakini William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, hataki kukata tamaa. Yeye anaona bado hii Mlima Kenya itamshikilia tena kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini kile ambacho William Samoei Ruto amesahau ni kwamba hawa watu wa Mlima Kenya kipindi hiki wako serious. Kama vile ambavyo tu walikuwa serious wakamchagua pale mwaka wa 2022, wakikeuka ile maoni ama advice kutoka kwa former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hivyo hivyo itafanyika pale 2027. Watu wa Mlima Kenya wamesema enough is enough, hatuwezi kuendelea na William Samoei Ruto kwa sababu katika muhula wake wa kwanza yeye ametuonyesha kwamba hana haja na sisi. Alikuwa na haja na sisi tumpeleke State House, lakini baada ya kumpeleka State House akatuachilia, akatusaliti, na mtu kama huyo hatuwezi tukamwamini tena kumpatia muhula wa pili. Na kwa hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na siasa za Mlima Kenya, vile ambavyo mlima unazidi kuteleza kwa upande wa William Samoei Ruto. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo saizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.